Asante kwa kuungana nasi Juni 13, 2016, siku ya kimataifa ya kuangazia na kutafakari hawa wenzetu, ndugu zetu albinism. Lakini mimi ni Godfrey Kusolo, nikualike ndani ya Clouds Habari. Tutakuwa nayo mengi kujulisha yaliyojiri ndani na nje ya Tanzania. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Na moja kwa moja tuanze kwa kuangazia ndani ya habari Tanzania, ambapo imeelezwa licha ya kupigiwa kelele kwa muda mrefu sasa kwa biashara ya haramu ya kusafirisha binadamu, bado biashara hiyo imeendelea kushamiri duniani na Tanzania ikiwa ni miongoni mwa wahanga wakubwa wa swala hilo. Ungana na taarifa ya Recho Chizoza inayosomwa na Sofia Kes ikielezea kisa cha binti aliyetoroka akiwa katika harakati za kusafirishwa.
Hali ya biashara ya usafiri wa binadamu duniani inazidi kuwa mbaya. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International, kila sekunde 30 mtu mmoja anasafirishwa kwa njia haramu. Msichana huyu ni miongoni mwa watu waliojinasua kwenye mtego wa kutaka kusafirishwa kwenda kwenye nchi za Falme za Kiarabu, ambaye anaelezea kilichomsukuma kutafuta kazi za ndani nje ya nchi.
Ni kweli kama ni tamaa, kwa sababu mshahara tunaoambiwa na sisi huku hauna nguvu ya kweli, maana ule mshahara nilioambiwa kwamba niambiwa 200,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mimi kwenye mazingira yangu niona kwamba utanisaidia.
Baada ya kupata kazi hiyo, msichana huyo alikuwa na matarajio makubwa kimaisha, lakini safari yake ikayeyuka baada ya kutoroka kwenye nyumba aliyopelekwa kwa ajili ya maandalizi ya safari katika eneo la Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam. Unajua ni kwa nini binti huyo alitoroka?
Kuna siku moja huyo mtu alipopiga simu, ina maana hao wanawasiliana ni mabosi watupu, ambaye yupo Oman na mmoja yupo Tanzania. Yule msichana akawa analia mule kwenye simu kwamba kachoka kufanya kazi kule kutokana na utaratibu wa kazi alioambiwa na kazi alizozikuta ni zipo tofauti.
Na sasa msichana huyu anatoa rai kwa wasichana wengine.
Yaani nawashauri kwamba kama wanahitaji usafiri kwenda kufanya kazi Oman, wafuatilie ili wajue kwamba kule wanaondoka kihalali, unajua kuna kuwa na wepesi wa kurudi, lakini tofauti na kuondoka njia za panya.
Hivi karibuni serikali imekuwa ikiwaonya wananchi kuhusu maamuzi ya kusafiri kwenda nje ya nchi kinyume na taratibu, ambapo wengi wao wamejikuta wakifikwa na matatizo kuchukua tahadhari.
Nchini India peke yake sasa hivi kuna takriban Watanzania 500, wengi wao wakiwa kwenye jimbo la New Delhi ambapo kuna Watanzania 350 au zaidi, Bangalore 45, Mumbai 20 na wengine wanaelekea kwenye jimbo la Goa.
Ili kuepuka matatizo, wananchi wanashauriwa kufuata utaratibu pale wanapopanga safari za mataifa ya nje, hususan zile za kikazi.
Tangu Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atengue uteuzi waliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga, shauku kubwa kwa wananchi ni kujua wapi alipo na atarejea lini pengine bungeni na kulitumikia taifa lake. Ntibashima Edward ameandaa taarifa inayosomwa na Doto Bahemu.
Haya ndiyo mandhari ya jengo la Wizara ya Mambo ya Ndani, mahali ambapo palitumiwa na Charles Kitwanga kabla ya uteuzi wake kutenguliwa. Tangu kutenguliwa kwa uteuzi huo, wananchi wengi wako kizani juu ya wapi alipo mbunge huyo, na hata wanamisungwi wenyewe wanatamani kumwona mbunge wao, na sasa wanahoji wapi ulipo mwakilishi wao.
Baba, mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia ya. Kweli ningependa we kunirudia.
Kilio hicho cha wanamisungwi kumlilia mwakilishi wao kinaishawishi Clouds TV kufunga safari kuelekea kwenye jimbo hilo lililopo mkoani Mwanza ili kupata mtazamo wa wapiga kura wake na hisia zao juu ya wapi alipo.
Pingana vikali sana na kitendo cha mbunge wetu Kitwanga kukimbilia Israeli na kutuwakilisha bungeni. Sisi tumemchagua Kitwanga kwenda kutuwakilisha bungeni, hatujamchagua kwa ajili ya uwaziri. Uwaziri ni kitu kingine na ubunge ni kitu kingine. Sisi tulimchagua tuwakilishe, atutetee wananchi wake wa Misungwi. Iweje leo hii Kitwanga akimbilia Israeli kwenda kupumzika, na huku sisi wakazi wa Misungwi tuna shida zetu ambazo tunatakiwa zitatuliwe.
Tunamuomba mbunge wetu arudi bungeni Swala la kukimbilia nchi nyingine wakati ameacha wananchi wake wanateseka. Wilaya ya Misungwi kama mnavyojua hatuna maji. Hatuna maji, wananchi wametuacha tunateseka. Yeye amekimbia kwenye nchi zingine ambazo yeye ameenda kula maisha. Sasa sisi tukiwa kama wananchi wa Misungwi tufanye nini sasa? Tunamuomba mbunge wetu arudi bungeni ili atutetee sisi wananchi.
Shauku hiyo ya wapiga kura wake ikailazimu Clouds TV kutafuta mawasiliano ya mbunge wao ili kujua zaidi wapi alipo na lini atarejea bungeni, na hali ilikuwa hivi.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Lakini je, taratibu za bunge zipoje kwa mbunge ambaye hatahudhuria vikao vya bunge kwa mujibu wa kanuni za bunge?
Kanuni ile ya 146(2) imeweka masharti pia kwamba mbunge ambaye hatahudhuria vikao mikutano mitatu mfululizo, basi spika ataiarifu tume ya uchaguzi, kwa maana sasa huyo mbunge anaweza kawa sasa amepoteza nafasi yake ile.
Kwa mbunge ambaye ameomba ruhusa kutokana na kukabiliwa na majukumu mengine, je, kuna ukomo wa ruhusa hiyo?
Kanuni hazijaeleza ukomo kwamba labda ataomba ruhusa kwa kipindi fulani na kipindi fulani asiombe. Hapana. Yapo majukumu ya msingi ambayo mbunge anayatekeleza na analazimika kuomba ruhusa katika mkutano wa bunge asiweze kushiriki katika siku kadhaa.
Swali linabaki kuwa je, wapi alipo mbunge huyo wa Misungwi Charles Kitwanga na atarejea lini bungeni kuendelea kuwakilisha wapiga kura wake?
Vingi sio vizuri vo, tazama vesi nacheza, naita kiu ya pesa na ulisha tudekeza. Why? Izilika kipindi mheshimiwa serikalini. Baba mbona ukanikimbia?
Haya baba, tutaendelea kufuatilia taarifa hii. Uko wapi Mheshimiwa Kitwanga? Lakini ikiwa leo hii ni maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu wa ngozi au albinism, ikiwa leo hii inaadhimishwa, upatikanaji wa mafuta maalum ya kulinda ngozi yao isipatwe na madhara imeendelea kuwa changamoto kutokana na mafuta hayo kuuzwa kwa gharama kubwa, lakini pia imeelezwa matibabu yao pia ni gharama. James Liatua amehudhuria maadhimisho hayo na kutuandalia taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Moja kati ya changamoto zinazowakabili watu wenye ualbino ni uwepo wa gharama kubwa za mafuta wanayotumia kwa ajili ya kupambana na jua. Bi Aichi Ngure ni mmoja wa watu wenye ualbino ambaye ngozi yake inaonekana kuwa na vidonda kwa muda mrefu kutokana na kushindwa kumudu gharama za kununua mafuta maalum ya kukinga ngozi yake.
Saizi hii ni shilingi 50,000. Lakini hayo ninayozungumzia kwamba ni shilingi 50,000 yametengenezwa Ufaransa.
Ukubwa wa gharama hizo unaonekana kumgusa mkuu wa wilaya ya Ilala Raymond Mushi na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Under the Same Sun Vicky Ntetema.
Watu wenye ualbino hukosa huduma hii, hivyo kuungua jua na hatimaye kuugua saratani ya ngozi.
Itenge vyumba maalum na vya watu wenye ualbino kwenye hospitali zote za wilaya ili kuhakikisha kwamba wanahudumiwa kwa wakati na kwa haraka.
Kilio hicho kinamfikia naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira, kazi na watu wenye ulemavu, Dr. Abdallah Possi.
Na kitu ambacho kinawezekana kwamba MSD wanunue madawa haya, wanunue mafuta haya na waweze kuyasambaza kama wanavyosambaza madawa mengine.
Inaelezwa kuwa katika kila watu 19, mmoja kati ya hao ana vinasaba vya albinism. Swali la kujiuliza ni kwa nini unamnyanyapaa mtu mwenye ualbino pasipo kujua hatma ya uzazi wako?
Kulindwa na kusikilizwa, tutawapa na mifano viungo vyetu kuuzwa.
Licha ya serikali kusisitiza ulipaji kodi, wabunge wameendelea kupinga kukatwa kodi ya mafao mara ubunge wao unapokoma, jambo ambalo limezua mjadala juu ya uadilifu kwa watunga sheria hao. Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Ukinunua bidhaa dai risiti, na ukiuza bidhaa toa risiti ni msemo ambao umeshika kasi kutokana na tangazo la Rais John Pombe Magufuli akikumbusha jamii umuhimu wa kulipa kodi kwa serikali. Lakini licha ya serikali kusisitiza ulipaji kodi, wabunge wameendelea kupinga kukatwa kodi ya mafao mara ubunge wao unapokoma, jambo ambalo limezua mjadala juu ya uadilifu wa watunga sheria hao. Hata hivyo, mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu anatofautiana na hoja hiyo na kuwataka wananchi kubadili mitazamo yao.
Tusiwe na tabia ya kizamani ya kuona tukilipa kodi watu wanaumia. Bila kodi serikali hii haichapishi noti. Simu hizi unakaa Dar es Salaam unapeka pesa jimboni within seconds.
Hivi kulipa hata shilingi 400 500 kwa kila transaction, tatizo liko wapi?
Navyojua mimi, wafanyabiashara au mawakala wadogodogo walioamua kukopa mabenki na kwenda kuwakopesha wakulima pembejeo, mpaka leo fedha hizi hawajalipwa, mwaka wa pili unakwisha.
Naye mbunge wa Makete wasiwasi wake ni shilingi milioni 50 zitakazotolewa kwa kila kijiji, namna zitakavyotumika na kushauri zifikishwe kwa wananchi ili waweze kuamua juu ya matumizi yake.
Kwangu mimi ukipeleka bilioni 3 5 ambazo zinatakiwa kwa milioni 50 kila kijiji, umemaliza tatizo la maji Makete. Umemaliza kabisa tatizo la maji. Badala ya kugawa milioni 50, waulize wananchi wa Makete, watakwambia tunataka lami, tunataka maji.
Mjadala wa hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2015 na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 2016-2017 unatarajiwa kuhitimishwa Juni 20 mwaka huu.
Kama kawaida ya swahiba wako Mwewe ni kuangalia huku na kule, na leo hii Mwewe kaelekea wapi? Hem, tuungane naye.
Watendaji mkoani Mbeya mpo? Mwewe leo yupo mkoani mwenu, na hiki anachoonyeshea hapa unaambiwa ni aibu, tena ni aibu kubwa, ukizingatia hivi sasa tupo kwenye utekelezaji wa kazi kwa kauli mbiu ya hapa kazi tu, au mshaanza kuisahau? Hebu tazameni mto huu. Ndiyo, huu ni mto Mbeya, mto ambao hapo zamani ulikuwa na umaarufu mkubwa, lakini kinachofanyika sasa hivi katika mto huu ni aibu, aibu, aibu kubwa kwa watendaji wa mkoa huo. Katika pitapita zake Mwewe anashuhudia namna ambavyo watu wanavyoendelea na ujenzi kwenye kingo za mto huu maarufu jijini Mbeya. Cha kushangaza, viongozi nao wapo tu, tena wanapita pembeni, huenda wakawa wanautazama vile vile. Mwewe anawaambia viongozi wa mkoa huu, hiki kinachoendelea hapa sio sahihi hata kidogo. Msije mkataka kujenga ukuta badala ya kuanza kuziba ufa huu unaonekana kwa hivi sasa. Hebu utizame vizuri. Hebu amkeni, tokeni maofisini mwenu mara moja, nendeni humo haraka mkapambane na watu hawa wanaojenga kwenye kingo za mto. Hii sio sawa, sio sawa hata kidogo, na inawakera na inawaweka kwenye aibu viongozi wa mkoa huu. Mwewe bwana, nikwambie, anawakilishwa tu na sauti hapa, tusianze kutafuta na ubaya. Yeye jukumu lake ni kuonyesha tu. Kutoka mkoani Mbeya, Mwewe anarejea katika kiota chake huyo.
Mwewe katukumbusha katika mazingira yetu ya ardhini hapa hapa tunapoishi sisi. Yeye yuko angani anatazama chini. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.